Kushukuru tu. Na nyie pia muandae nyimbo za kushukuru tu. Hamjapokea waimbaji bado. Yaani kesho tunashukuru tu kwa kutufikisha mahali hapa. Yaani kesho neno linaitwa nini? Asante. Mahali hapa ni pakubwa mno, ni pa juu mno, panatisha mno. Bila Mungu kutuweka mgongoni kwenye mbeleko yake mwenyewe ilikuwa haiwezekani. Yeye ametufikisha. Hakuna mtu wala mwanadamu msomi wa aina yote ambaye angeweza kufika hapa. Ilikuwa haiwezekani. Ilikuwa lazima awe ni Mungu mwenyewe, Mungu Baba. Sawa jamani? Yaani kila mmoja alimshika mkono. Kwa hiyo nakuomba sana, hata kama una 500, mradi hiyo ndio ulionayo, weka kwenye bahasha, andika juu, Mungu asante kwa kuondoa utelezi wote, mashimo yote, mitego yote, vizuizi vyote mbele yako. Na wale ambao mna uwezo wa kuchora, mchore kabisa. Minyororo ilikuwa imefanyaje? Imekatika. Mchore kabisa hivi. Mungu mtakatifu. Chore kabisa. Hiyo ndio sadaka ya kesho. Lakini tayari imeshatolewa. Mradi maana yake Mungu anaangalia wapi? Huko ndani. Yaani wewe ambaye uko moyoni ulikuwa na matobo matobo, Mungu ameshayaziba yote kabisa. Sawa eh? Wewe ambaye ulikuwa na vidonda vidonda, majeraha majeraha, Mungu ameshasafisha vyote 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 vyote. Kwa ibada ya leo, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako ninakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, tunakupenda, unastahili kuabudiwa, wema wako unatisha, baraka zako zinatisha. Ninakubariki asubuhi ya leo kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Baba, tuseme nini kama sio kukuinua? Matendo yako yanatisha asubuhi ya leo. Baba, hatuna la kusema zaidi ya kusema asante. Baba, tunapiga makofi ya kukutukuza na kuinua kwa kuwa umetutendea mambo ya ajabu maisha yetu. Shukuru na mimi, sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako, maana umefuta kabisa madhabahu ya mashindano kati yako wewe Mungu Baba na uovu wa kila aina na waovu wa kila aina. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ile madhabahu moja yako Mungu Baba imesimama sawa sawa. Tunakushukuru hata kwa ajili ya taifa la Tanzania, taifa la Gosheni. Tunamuinua Rais Dr. John Magufuli, kanisa wake na watoto wake, na yeye tunamuunganisha na mahali tulipofika ambapo hakuna mashindano tena ya aina yoyote kati yake na waovu. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya makamu wake pamoja na waziri mkuu na waziri wa mambo ya ndani, hata wao hawana mashindano ya aina yoyote tena kati yao na waovu wa aina yoyote. Hata baraza la mawaziri halina washindani wa aina yoyote tena. Asante kwa kuwa hata maafisa wa wizara mbalimbali na wao hawashindani na chochote tena mbele yao. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya mahali ambapo umefikisha kanisa na taifa. Pia tunalibariki jina lako kwa kuwa hata wakuu wa mikoa, wilaya, tarafa, kata hawashindani na chochote tena mbele yao. Hakuna utelezi wa aina yoyote tena mbele yao. Hakuna mashimo ya aina yoyote tena mbele yao. Hakuna mitego ya aina yoyote tena mbele yao. Hakuna blockage ya aina yoyote tena mbele yao. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya mambo makubwa ambayo unaendelea kuyafunua ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya wabunge wote kuanzia wa spika, naibu spika pamoja na katibu na wabunge wote na majimbo yao yote tunawaunganisha na kituo hiki ambacho kanisa na taifa tumefika, ya kwamba mbele yetu hakuna shindani wa aina yoyote, mbele yetu hakuna kila aina ya mashimo yaliyokuwepo umeyafuta wewe mwenyewe. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya Zanzibar pamoja, yani Pemba na Unguja, tunakushukuru kwa ajili ya rais wa Pemba na Unguja, tunakushukuru kwa ajili yani Damu yako mwenyewe. Ibada hii ambayo imefuta, imeanua kabisa mashindano kati ya Mungu Baba na uovu na waovu, nayo imesimama kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunaipeleka kila mahali kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Ibada hii tunaipeleka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Ibada hii tunaipeleka Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Ibada hii tunaipeleka mataifa yote, mabara yote, Equator, Capricorn, Cancer, Longitudinal, Latitudinal, GMT, kwenye nukta, sekunde, dakika, masaa, wiki, miezi na miaka yote na umilele wote ambao tunatawala na Mungu Baba. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa ibada hii tayari iko kwenye utosi mpaka unyayo wa kila moja, ya kwamba mashindano kuanzia sasa hivi kati ya Mungu Baba na uovu na waovu hayapo tena. Mungu mwenyewe ameyafuta, ameyaanua. Asante kwa kuwa madhabahu ya kutuma mambo mabaya kinyume na Mungu, kinyume na watakatifu na watendao wa haki, hiyo madhabahu imeanuliwa na Mungu mwenyewe. Madhabahu ambayo ilikuwa ni kiini cha kuchafua na kusumbua na kucheza ligi kati ya Mungu Baba na waovu haipo tena. Tunalibariki jina lako kwa kuwa umeyatenda haya kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asante maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Kashfa zote hazitasikika tena milele na milele. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hasia ya aina yoyote kinyume na ibada hii Mungu mwenyewe ameianua kwa damu ya Mungu mwenyewe, maana hata kisasi nacho kilikuwa kwenye madhabahu hii ya kutuma, nacho kimeanuliwa milele na milele. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ni Mungu unayeonekana kila mahali kwa damu yako. Amen. Bwana.
Shika neno la Bwana makubwa ya kutii. Namshukuru Mungu Baba kwa ibada ya leo, na pia namshukuru Mungu kwa kuwa matokeo ya form 2 yalitoka, na pia namshukuru Mungu kwa kuwa amedhihirika katika ufunuo ule, maana sio mimi niliofanya bali ni yeye mwenyewe.